Mambo vipi? Siku ya leo nitakwenda kuelekeza mambo ya msingi kuzingatia kabla au wakati unapotaka kufungua Adobe Premiere na kutengeneza project mpya. So kama tunavyojua, Adobe Premiere ni programu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ku edit video au footage za aina tofauti tofauti ambazo zina movement. Unaweza pia kutumia ku edit still images, lakini mwisho wa siku result yake ni kwamba ile content inatoka kama content ambayo ina movement. Kwa hiyo yeah, so ni basic idea ya kwamba Adobe Premiere huwa inafanya nini. So wale ambao ni filmmakers, ambao mnafanya documentaries, mnafanya vipindi vya televisheni na vitu kama hivyo, nafikiri mmesha pitia au mna ufahamu kuhusu programu hii. Kuna programu nyingi za kueditia, lakini Adobe Premiere ni moja ya program kuu ambazo zinatumika kwenye kufanya editing. So kuna vitu vya msingi sana kuzingatia wakati unapotaka kufungua project yako mpya, ambavyo watu wengi nafikiri wanakuwaga hawajavifikiria hivyo vitu na vinakusaidia hapo baadaye unapoendelea kufanya editing. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi sana kuli consider wakati unapotaka kufanya au kufungua project yako mpya, kwanza lazima uwe na folders ambazo hizi folders ndani yake ndiko ambako una save content zako. Na hizi folder mara nyingi tunashauri kwamba ziwe very specific, kwamba zisibadilike badilike location yake. Kwa hiyo kama mimi mfano najua nafanya sana project za kuedit, lazima niwe na specific area ambayo na save project zangu. Kwa hiyo mfano wengi kwa recommendation ni kuwa na external hard drive, kwa sababu kompyuta kama tunavyojua saa nyingine inaweza ikasumbua ikafanya nini, lakini wana recommend sana external hard drive. Lakini vinginevyo kama hauna, unaweza ukatumia kompyuta yako tu kawaida ukasave ndani ya kompyuta yako. Lakini kule kwenye kompyuta yako unafanyaje sasa ili project zako na kazi zako ziwe organized, usipate shida kuzitafuta na vitu kama hivyo? Kitu cha kwanza ambacho huwa napenda kufanya ni kuandaa folders. Hizi folders ndo ambako na save zile content ambazo nataka kuzitumia. So kama hapa tukienda kwenye screen hapa, nitatumia mfano kwenye desktop ili iwe rahisi ku keep up. So kwenye desktop hapa nitakachokifanya, nitafungua folder mpya and then hii folder labda nitainame Adobe, and then ndani yake sasa kuna folder za msingi kama tatu ambazo nitataka kuzitumia. Folder ya kwanza ni folder ya footage. Kwa hii folder ina vitu gani? Hii folder kazi yake kubwa ni kusave material ambazo umesha shoot, sasa umezileta kwenye kompyuta yako au kwenye drive yako ili uweze sasa kuziedit baada ya hapo. So uwe na folder ambayo inaitwa footage. Hii folder ndani yake sasa ndiko ambako utaweka project zako za aina tofauti tofauti. Let's say una project 5 6. So mfano hapa tumeingiza project ya kwanza, tutaiita labda makala au documentary force. And then ndani yake utakuwa na folder nyingine, unaweza ukaamua ukasema okay, folder hii ni A-rolls ambazo ni zile shot za kwanza. Mfano kama makala yako ulikuwa unafanya interview, so ulikuwa una shot ambazo unamuoji huyo mtu ambaye unamfanyia interview. So hizi ndo tutaziita A-rolls. And then kuna B-rolls ambazo ni zile cutaway shots au cutting shots ambazo zinatokea wakati yule mtu anaendelea kuzungumza au kufanyiwa interview, then ndo zenyewe nazo zinakuja hapo. So tutakuwa na A-rolls and then tuna B B-rolls. Okay, so tukishakuwa na A-rolls na B-rolls, kinachofuatia baada ya hapo ni kurudi huku mwanzo sasa ambako tulikuwa na folder ya ambayo ilikuwa ndo ya footage, and then tunatengeneza folder nyingine ya pili ambayo hii folder tutaiita edit. Kazi ya folder ya edit ni nini? Kazi ya folder ya edit ni kuweka yani ni kusave project yako ambayo bado unaifanyia kazi. So let's say umeedit and then umefikia kila point una save, kila point una save, una save wapi zile changes ambazo unazifanya, unazisave kwenye edit. Kwa hiyo ndo umuhimu wa hii folder ya edit. Kwa hiyo content zako zote as long as unazipa majina zitakuwa humo ndani kwenye folder la edit. Kila project unao save unaweka kwenye edit. And then last basic folder ambayo unatakiwa nayo ambayo ni ya msingi ni export. Nini kazi ya export? Ni kusave content ambazo umesha edit zimekamilika, unazisave kwa ajili either ya kumpa client, kwa ajili ya kuupload YouTube, kwa ajili ya kushare sehemu nyingine yoyote baada ya kukamilika. Huku kwenye export ndiko unakoweka. Kwa hiyo haya mafolda matatu ya msingi haya yana umuhimu wake katika mfumo huo. Lakini pia haya mafolda haya, kitu kingine cha msingi sana kuzingatia wakati unaweka content ndani yake ni kuhakikisha kila content unaohifadhi humu ina jina, kwa sababu itakurahisishia. Okay, mimi natafuta project niliyokuwa na edit labda wiki iliyopita, jina lake ilikuwa inaitwa makala. So obviously ukienda kwenye edit utakuta content yako inaitwa makala, uliisave mle kwa sababu uliipa jina. So hakuna kitu kibaya kama watu, hakuna kitu ambacho watu wanapata shida sana kama wanavyo kusave untitled projects. Kwa hiyo unakuta mtu ana untitled projects labda 6 au 7, and then as a result kila akitaka kufungua ina maana afungue zile project 6 au 7 kuangalia kama ndo ile anaoitafuta. So kuzimark hizi kwa majina project zetu ni muhimu sana. The same thing applies to exporting, the same thing applies to kwenye footage folder, kwa sababu kwenye footage folder nako unavyo save ina maana hiyo project lazima uipe jina, kama sisi tulivyoandika kwenye footage hapa tukaandika makala. So that's basically the main thing ambacho cha kwanza unakifanya kabla ya kuanza kutengeneza projects zako za Adobe Premiere, kwa sababu itakusaidia kuwa organized na kujua kila kitu ambacho unakifanyia kazi kipo wapi. Kwa hiyo yani always keep in mind kwamba hizi folder zina msaada gani kwako endapo utakuwa una uhitaji wa kuzitumia. Otherwise ukiwa una save project yako kila mahali itakuwa ni challenge wewe kuja kuitumia. So labda kwa haraka haraka nigusie tu upande wa jinsi unavyoweza kuziset up kwenye project zako mpya. So ukifungua Premiere inafunguka hii window ambayo inakupa option ya kwamba usave wapi content zako. So ukisema new project and then project yetu tunaita makala, tutatafuta sehemu ya kuisave ambayo ndo ile nilioandaa tayari kwenye Adobe and then kwenye edit. So hapa ndipo unapo save project ambayo unaendelea kuedit, ndio maana nimeipeleka pale. Otherwise kuna vitu kama scratch disks. Hizi ni zile every save ambayo unafanya wakati unaendelea kufanya kazi yako, ndo zinaitwa scratch disks. Kwa hiyo hizi zinakusaidia kusave kama every save ya audio, every save ya video unaoifanya zinakaa ndani ya scratch disks. Hizi zikifutwa ina maana everything you've edited kitafutika. Kwa hiyo itabidi uanze tena upya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi zinaenda wapi. So hii Adobe hapa inatusaidia, the latest Adobe inakupa option kwamba ukisha save kwenye edit project, everything else inakuambia save as project, so you can leave it there kwamba na yenyewe zikae kwenye huku kwenye folder la edit. So what you'll do ni kusema tu okay, and then new project itafunguka ambayo hujaweka footage, hujaweka chochote kama hivi. Kwa hiyo wengi najua hii window mko familiar nayo.
Otherwise kama mpo familiar, kuna next tutorials nitazifanya kuelekeza every window ina kazi gani, wapi project zako zinakuwa na vitu kama hivyo. So ukirudi huko kwenye folder zile ambazo tuko na save projects, ukaenda kwenye edit, automatically unaona kwenye edit project yetu ya makala imeshajisave. Kwa hiyo japo haijawekwa content yote, lakini ipo tayari pale. So hivi ndivyo ambavyo unakuwa uko organized na project zako. Kwenye footage huku obviously tutaweka A-roll sehemu yake, B-roll sehemu yake. Kwenye kuziimport unaweza ukaimport the whole folder ukaliweka kwenye project. Mfano nikidrag nikidrop hapa, folder litakuja ndani ya project. So basically hivi ndivyo inavyokuwa guys. Hakikisha unakuwa na hizo folders, zitakusaidia kuwa organized kwenye project zako kila unaofanya, whether ndo unaanza au tayari ulishaanza na sasa hivi unaendelea, lakini ulikuwa ufanye hiki kitu. Imagine kwamba ni kwa kiasi gani kitakusaidia endapo utakuwa unakitumia kama process yako ya kwenye editing. So until the next one, subscribe, comment, leave a like. If you have any question, ask, uliza swali. And nafikiri nimemaliza. Yeah.